Yes bana, kutokea 255 yani Tanzania kabisa, Bongo Land. Mimi naitwa Chris Junior na hii hapa ni Gossip Trending Media. Ni aje? Of course umekuwa kila siku ukitufuatilia, shout out kwa wewe ambaye umekuwa umesubscribe YouTube channel yetu na umekuwa kila siku ukilike, ukicomment na ukishare kwa watu mbalimbali iweze kuzipata taarifa hizi, kwa sababu yes bana, taarifa hizi ni muhimu kila moja azipate. Na kama mara yako ya kwanza kabisa unakutana na hii kitu ya Gossip Trending Media, of course hujachelewa kabisa. By the way, unaweza kugusa alama ya subscribe ili wa kwanza kuzipata updates. Of course nakwambiaje, the time is kwa kwanza, yani kitu ambacho kinakuwa kwanza kabisa kupata information, unakometisha kinoma na masacha muhimu kuwa karibu na sisi yale bana, arau notification kwa simu yako. Of course taarifa zinakuwa zinandoka kila time, unakuwa unazipata, then una enjoy popote pale ulipo, iwe Dar es Salaam Tanzania au Iringa mwanetu, au umetulia kokote pale ambako umeamua kutufuatilia kupitia Gossip Trending Media. Of course tunakupatia taarifa ambazo ziko very updated, so cha muhimu kuwa karibu na sisi bana. So bana, kupitia Gossip Trending Media, story ambayo inamhusu bana superstar kutokea Tanzania. Hapa namzungumzia icon bana, yes bana, Diamond Platnumz kutokea pale WCB. Ameendelea kuwakilisha vizuri kinoma noma Tanzania kwa upande wa Afrika na Afrika kwa upande wa Afrika bana, kwa sababu mtu mzima ameendelea kuibeba Tanzania, ameendelea kuiwakilisha vizuri Tanzania huko nje ya mipaka ya Bongo. Yeye bana, Diamond amekuwa msanii pekee, yes bana, kwenye Spotify African Hit, yes bana, amekuwa ameingia kwenye top 10 ya African Hit huko Spotify na ngoma yake ya Shuu ndio ameweza kuingia huko. So bana, unaona kwamba mtu mzima aendelea kupeperusha bendera ya kimataifa kinoma noma huku kwa mao yake makali always akiwa akiachia ngoma kama Shuu, ngoma kama Komasava ambayo inaendelea kufanya vizuri kinoma noma kwenye mipaka ya Tanzania na nje kabisa ya Bongo. So unaweza kuona kwamba mtu mzima amepania game na ipo vizuri kinoma kwa huu mwaka 2024, yani bana ameendelea kufanya vizuri kinoma noma. So bana, African Hit Playlist ya Spotify imekusanya nyimbo 50 zinazofanya vizuri zaidi barani Afrika wiki hii, ikionyesha ushindani mkubwa kutokana na wasanii wa Afrika. Nyimbo nne za kwanza zenye playlist hiyo zinatoka Nigeria, zikionyesha nguvu ya music ya Afrobeat, huku mtu mzima kutokea Tanzania yani Diamond Platnumz akishika nafasi ya tano. Yes bana, wimbo wake wa Komasava toleo la kwanza, Diamond Platnumz anakuwa msanii pekee kutoka Tanzania angeweza kuingia kwenye top 10 ya playlist ambazo zinafanyika kwenye African Hit kama top 10. So bana ni Diamond Platnumz all the way. Ameenda kubeba Tanzania, kubeba mabegani kabisa, kwa sababu kitu ambacho anakifanya, aendelea kufanya ngoma zinakuwa zinapeperushwa vizuri, bendera inapeperuka, bendera inazidi kupeperuka kwa upande wa kimataifa. So bana, Komasava ameendelea kuwakilisha vizuri kinoma noma kwenye upande wa kimataifa, na ni ngoma ambayo imeingia kwenye, yes bana, kwenye African Hit playlist, yes bana, kwenye ngoma za Spotify kwenye top 10 ya, yes bana, kwenye African Hit bana top 10 huko Spotify, ngoma ya Diamond Platnumz imeweza kuingia kwenye, yes bana, kwenye namba, ameshika nafasi ya tano, huku nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya nne, yes bana, imekimbizwa kutokea pale Nigeria. So of course wanaitwa nakimbiza kinoma noma kupitia muziki wao Afrobeat. So Diamond Platnumz anaenda kushikilia mitaa hiyo, anaenda kufukuzia nyayo zao. So ni bana, tunaenda tutapokea matunda ambayo, yes bana, kwa hizi effort ambazo anakuwa ziweka mwanetu.
Tazama ana mambo nayasikia, kwanza mzuri sana, pili yeye anavutia kiumbo.
So of course unaweza kusema kwamba mtu mzima kikitokea katika kipande cha WCB, yani WCB member ya bana, ameenda kufanya vizuri kinoma kwenye upande wa Tanzania, ameenda kuwakilisha mziki wa Bongo Flava unakuwa salama kabisa, kwa sababu yeye bana amekuwa mtu pekee kutokea Tanzania ambaye anauwakilisha mziki kimataifa. Of course kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri katika nchi hii, yes bana, kutokea hapa 255, lakini ambao wamekuwa kila siku akiipeperusha bendera ya Tanzania katika, yes bana, mataifa mbalimbali kupitia music, kupitia sanaa ya music ni Diamond Platnumz bana, all the way bana kutokea WCB Tanzania, amekuwa ni mtu pekee kabisa. So bana, hii imekuwa kila siku kutokana na ushawishi wake wa kufanya ngoma kila siku na watu tofauti tofauti, kwamba anahakikisha muziki wa Bongo Flava unafika mitaa ambayo wengi wamekuwa wakiitamani. This time around bana, Komasava inafanya vizuri kinoma noma kwenye upande wa music. Of course ipo South Africa, yes bana, lakini imetua kabisa upande wa USA. Of course ndani humo bana kuna watu kutokea hizo nchi mbili, so ukubwa huo bana amefanya ngoma hiyo kwenda mbali kinoma noma na imeweza kuitambulisha. So bana, ujio mwingine wa ngoma mbili kutokea kwa Diamond Platnumz, hiyo imethibitishwa na S2kizzy kwamba kuna ngoma kubwa kinoma noma kupitia, yes bana, mikono yake tena. So bana, kuna ngoma kubwa kupitia mikono ya S2kizzy, yani kupitia Pluto. Of course bana, tunatarajia ngoma nyingine kutokea kwake. So the question is, itakuwa bora kuliko Komasava? Itakuwa zaidi ya Komasava? Yes bana, kitu hicho bana, wengi sana wameshindwa Kuifanya. Yes bana, ameshindwa kuifunika ngoma yake. So bana, wengi wamekuwa wakiacha hit, lakini wanashindwa kuifunika tena ngoma hiyo kuwa ngoma bora zaidi ya ile ambayo wamekuwa wakiachia. So what waiting here, bana, kwa kuona ngoma hiyo inakuwa bora zaidi kuishinda Komasava, inaenda zaidi na inafika mbali kuendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania kutokea hapa Tanzania na kuifikisha kabisa muziki wa Tanzania huko nje ya mipaka ya Bongo, across kabisa to the world. Yeah bana, hii hapa ni Gossip Trending Media, mastori kutokea Tanzania na nje ya mipaka ya Bongo. Of course zote hizi tunakuletea hapo hapo ulipo. Yeah bana, you can call me your favorite boy all the way from Gossip Trending Media. Yes bana, mimi naitwa Chris Junior. Yeah bana, you can follow me Instagram page yangu kama Chris Junior, njoo TikTok andika Chris Junior, as well as Facebook njoo andika Chris Junior Official, unakometisha kinoma noma, lakini usiache kusubscribe hapa ili kuendelea kupata update mara kuu mara tunapokuwa tunazidondosha taarifa muhimu kama hizi hapa. Of course we got a many story. Yeah bana, bakia na sisi. Mimi naitwa Chris Junior kutokea Cheche the Online TV Gossip Trending Media kwa udhamini wa Cheche na Chris Junior. Yeah.